Uchunguzi kuhusu malalamiko yote yanayohusiana na vitendo vya rushwa vinafanywa na wafugaji wanapoingia kwenye maeneo yetu ya vijiji. Tuko kwenye hatua nzuri na nina uhakika kwamba kuna baadhi ya maeneo, kuna baadhi ya viongozi wa vijiji kwa kweli ushahidi tayari tumeshaupata mzuri, watafikishwa mahakamani. Changamoto zinazotokea kati ya wakulima na wafugaji, bahati nzuri na nyewe wenzetu waandishi wa habari mmekuwa na kwenda huko. Changamoto hizi sio kwa mkoa wa Ruvuma tu. Kinachozungumzwa au kinacholalamikiwa na wakulima ni kwamba wafugaji kwanza kabisa wanatumia sana fedha katika kuingia kwenye hivi vijiji, wanawahonga viongozi wa serikali za vijiji. Ndio malalamiko yaliyopo. Sisi TAKUKURU wajibu wetu ni kuanzisha uchunguzi na mwisho wa siku tukifikisha mahakamani ndio tutaweza kubaini kama hizi nadharia ni sahihi au sio sahihi. Lakini kote, sio Ruvuma tu, iwe Lindi, Mtwara, ukisikiliza utasikia wananchi wanalalamika, hasa wakulima, kwamba wenzetu hawa wanatufanyia fujo kwa sababu wana fedha. Kwa hiyo jukumu letu kama TAKUKURU ni kuchunguza haya malalamiko, na mwisho wa siku tunapokuwa na ushahidi wa kutosha tunawafikisha mahakamani. Hata tunapoongea sasa hivi kuna baadhi ya maafisa wetu wako uwandani wanaendelea na uchunguzi kuhusu hizi hizi kero za wakulima na wafugaji. Kwa hiyo unakuta mwananchi unakwenda kuuziwa ardhi ya kijiji ekari 60 wakati sheria imelimit kwamba kijiji kinaweza kupatia ekari 50, na hizo 50 lazima wapate idhini na baraka za mkutano mkuu wa kijiji. Lakini wananchi wengi wamekuwa hawaelewi utaratibu, na sisi TAKUKURU tumeamua kuandaa kipeperushi ambacho kitakuwa kinatohoa ile sheria ya ardhi, zile taratibu ambazo zinaongoza ubadilishanaji wa ardhi, na hiki kipeperushi tutakwenda kukigawa kwa viongozi wa vijiji na wananchi huko vijijini ili tuwasaidie wananchi wetu wa mkoa wa Ruvuma.